Wasomali warudi kwao. Sisemi mengi sana, nasema tu kidogo. Yes, mimi kama hakuna kulala, niko bunge la wananchi Likoni, eneo la Mshimboko, na hii ndio bunge kubwa katika Kenya, na tunafurahia, tunatoa maoni mazuri mazuri. Mimi kama Mjaluo sugu, ODM sugu, baba sugu, na mimi ni millennials, mimi sio Gen Z, mimi ni millennials, niko karibu kuretire. Nasema hivi, baba, nataka nikukosoe kidogo tu, wewe ni baba yangu, lakini pia makosa lazima tukuambie penye unakosea. Jambo la kwanza, baba, wakati uliweka Kibaki kwa kiti, ukasema pige tano tano kuachie, kikaumana, mkafanya kitu inaitwa handshake, mkagawa serikali katikati, ikaenda kwa Uhuru. Uhuru akapiga tamu ya kwanza, tamu ya pili, akakuita ukakubali. Sisi wa Kenya pia tukaridhika. Hii ya Ruto, Gachagua mwenyewe alikwambia na akakupatia warning. Akwambia hii serikali hakuna hata nusu mkate na hakuna hata handshake hapa. Tusidanganyane na tusemane tu ukweli. Na mimi ukweli ikisemwa ati wewe ni mbaya, ukweli ukisemwa hatutanyongwa, ukweli ukisema hatutauliwa, ukweli ukisema afadhali uliwe kwa ukweli kuliko kusema urongo. Gachagua mwenyewe yeye mwenyewe alisema hii serikali yao ni kama kampuni. Na nao Tehran vile wanaijua. Wa Tehran vile wanaijua. Lakini Mungu amesikia kilio ya Wakenya kwa sababu baba umefight kwa Kenya kwa miaka 20, lakini bado imetushinda sisi kama wa Kenya. Ili tupate right yetu ilitushinda, ilishinda wewe. Wajaluo ngapi wamekufa? Wakenya ngapi wamekufa? Hao wote hawajalipwa. Mtu anazika mtoto wake inaenda hivyo hivyo. Na ametokelezea wewe mwenyewe akienda kuandamana ili tupate right yetu. Tumejua umepigania demokrasia katika hii Kenya. Katiba hii wewe ndio umeleta ambayo tunajivunia. Lakini baba Raila Amolo Odinga, hawa vijana wamesema wana viongozi na hawataki siasa popote. Hii ni masuala ya maisha yao ya kesho ya kizazi changu ambayo nimezaa, kesho akisoma, kesho apate dini, apate kazi. Lakini vijana wamefanya jambo zuri mpaka dunia nzima imeridhika kuliko wafanye kazi yao, mtu aende nyumbani tayari ushaenda kuokoa mtu. Na wewe mwenyewe kuna kati ulijaza sisi Nairobi. Watu walitoka kila sehemu ili tuende State House, lakini ilitushinda. Sasa hivi vijana, Mungu ameleta vijana kutoka penye najua ila kwa akomboe hii nchi, ukombozi patikane, tayari ushaanza kuweka handshake.
Huyu ni muuaji huyo.
Mimi kama Mkenya, mimi haijanifurahisha. Saa hii najua saa hii mnataka kuleta kitu inaitwa amani. Sasa ni watoto wetu, ni watoto wako ndio wametoka barabarani ili wafanye of the future generation. Ndio ili Kenya sisi wenyewe watoto wetu wakisoma wapate kazi. Sasa hivi madaktari wako street pale. Hata sasa hivi naongea madaktari wako gate pale wanataka Nakhumicha aende nyumbani. Sababu gani? Baba Raila Amolo Odinga, naongea na wewe kama babangu.
Mueleze.
Kama babangu. Sasa hivi vijana wamekuwa wanasema ni vijana 40 na lakini takwimu utapata ni watu 2000 na wamekuwa. Sasa hawa watoto mungefanya hivi kama mimi kama mtoto mdogo, hakuna kulala. Na kuna wakili pia amesema hawa watoto kwanza wangelipwa, hao wenye wamekufa wangelipwa kwanza. Mwelewana Ruto awalipe na wale wenye wamekufa waende wafa, ili mzazi pia afanye nini? Mzazi aridhike. Lakini nyinyi mmekimbilia IEBC, na hii IEBC ilianza kuwashinda karibu miaka 20 na
Yeye alichukua maandamano Raila. Leo hii anaingia kwenye adui.
Hebu tuongee na sisi hapa.
Miaka 20 mkisema mambo ya IEBC, my partisan, haya NADCO imeletwa. Ruto alikuwa amekanyagia hiyo NADCO. Hawa vijana kuchapa Ruto viboko ndio NADCO sasa imetokelezea. Inataka iwekwe sasa hii waongelee mambo na NADCO. Raila Amolo Odinga, tunakuheshimu kama baba yetu. Kila mahali jitoa haraka. Kwa hivyo mimi nasema hivi ya kwamba kama mtoto mdogo. Sawa.
Ushafanya handshake na Ruto, Kenya ipate amani, lakini wale vijana ambao waliumia, hebu weka kwa swala ya mstari wa mbele, wazazi wao waridhike, tupiganie.